Hili ni tawi la Yanga kutoka Ikwiriri, Rufiji, Pwani, Tanzania. Kama unavyotuona tumekuja Costa mbili, watu 60 na mzee wetu si unamwona Alhaji Mpili huyo. Huyo Alhaji Mpili huyo. Tumekuja Costa mbili. Lengo ni kuwapiga kama ngoma. Lengo tutawapiga kama ngoma Al Hilal. Kama ngoma. Watapigwa kama ngoma. Watapigwa kama ngoma. Watapigwa. Hiyo ndo kauli mbiu. Kama ngoma. Iwe jua, iwe mvua, watapigwa kama ngoma. Kama ngoma, watapigwa kama ngoma. Watapigwa kama ngoma. Inatosha mzee. Tuna jambo letu. Iwe jua, iwe mvua, watapigwa kama ngoma. Ndio kazi yetu sisi wananchi, kazi yetu moja, kushangilia. Watapigwa kama, watapigwa. Kinachotupa jeuri ni Fiston Mayele, Feisal Salum Feitoto Abdalla, Aziz Ki, Yanga ipangiki mzee. Nabi kichwa kinamuuma, watapigwa kama ngoma. Karibu mzee wangu.
Asante sana. Mechi ya leo ina mechi mzuri, tunacheza mpira utakuwa ni mzuri, lakini tuna uhakika sisi hao wanakufa. Wanakufa hapa hapa nyumbani, wanakufa hapa hapa goli tatu, wanafungwa hapa hapa nyumbani. Goli tatu, wanakufa goli tatu.
Unaiona Al Hilal ambapo imekuja
Ni sawa. Sawa. Asante sana, tunaheshimu Al Hilal. Lakini si katika michezo yetu tuliocheza tuliwafunga mechi mbili, wakapata sare moja, wakatufunga moja. Kwa hiyo kwa mechi ya leo, yani Al Hilal wanakufa. Sisi ni wananchi. Nakwambia wanakufa hapa hapa. Sikufichi. Yani wanakufa hapa hapa. Utanitafuta mimi.
Kitu gani kinakupa imani zaidi kuamini Yanga anashinda ikiwa ya timu kubwa Afrika?
Asante sana. Asante sana. Tuna timu bora. So Yanga ya zamani sio Yanga hii. Simba kesha kufa mechi nne. Kafungwa mechi nne, moja akatoa sare. Sawa? Simba wanasema wao na timu kubwa. Sawa? Wako kimataifa sijui wako nafasi ya ngapi. Sisi hatuangilii hivyo. Sisi tunataka sisi tukienda, yaani mechi tunacheza leo, sisi tunachotaka tuende mbele, nusu finali.
Yanga mpaka nusu finali.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa Yanga hii nusu finali. Mimi nakwambia tuna timu bora. Mimi nakwambia utaniambia mimi kesho kutwa utaniambia.
Leo Mayele anatia ngapi leo?
Mayele kwa kweli kwa leo hawezi kufunga mechi, hawezi kufunga goli kama zilivyofunga mwanzo. Lakini leo atafunga goli mbili.
Bwana, shukrani.
Amina sana, asante.
Mwambie mwananchi.
Swali bwana, kwanza unaongea.
Sema huko kwa Mkapa.
Niko mapema kama unavyojiona Imam jeshi mwenyewe. Ili jeshi la wananchi lenyewe. Hawezi kuwa na wananchi bila jeshi. Tuko tumekamilika, tuko vizuri na hali hii sio watu kutusumbua sisi. Hewa tunasikia waimba kasida wamewapokea lakini hawatusumbui.
Ni kweli.
Kubwa kwa jina, haitujalishi. Kwa kubwa na jina kuliko Yanga sio sababu ya kutokufungwa. Hiyo sio sababu.
Wananchi mmejazana hapa, hii inaashiria nini leo?
Inaashiria hamasa kwamba wananchi tumehamasika, tuna nguvu moja, tunapendana, tunaipenda timu yetu, tuna imani na timu yetu. Kikosi kile kimeenea. Nabi mmoja anaumiza kichwa, ni mpange nani, mwache nani benchi. Kikosi kimeenea, tupa nguvu zaidi ya kujiamini. Na kikosi kipana, kimejaa, kimejitosheleza, mastaa wapo wa kutosha, wenye uwezo wa kuamua mechi muda wowote. Wowote, dakika yoyote wanapigika kama ngoma. Kwa tunavyosema wanapigika kama ngoma, tuna uhakika kwa sababu ngoma inalia muda wowote. Wewe unaamua upige mdundo gani unaohitaji wewe. Kwa wale muda wowote tunawakunguta. Waje na hesabu zao za kukariri walizokalisha na waimba kaswida huko akina Makolo kwamba wao kipindi cha pili Yanga wana nani? Ni upumbuzi. Kwa sababu gani? Mtu kama ana uwezo wa kushinda kipindi cha pili, huyo mtu muogope sana. Maana muda wowote anakutungua. Kwa nini wao wasishinde kipindi cha pili? Waulize hao Makolo alipasuka kipindi cha ngapi? Ilikuwaje wasizio kupasuka hicho kipindi cha pili? Sasa na anayekuja anapasuka ile ile watu kutusumbua. Japo kwa ukubwa wa jina lao sio sababu ya sisi kuwa na hofu ya kuja uwanjani au ya kuwaogopa. Tunawaheshimu kama klabu kama kawaida. Na historia yake yenyewe ni ya kishamba tu. Haiwezi kututisha sisi wananchi. Tunamkunguta na waimba kaswida huko tunaongoja tarehe 23 na tunakunguta vile vile, wembe ni ule ule. Wala hatutishi.
Bwana, mtu mwingine naye atoe neno lake.
Ni siku ya wananchi, kabumbu kati ya doa. Sasa hiyo hiyo walioimba doa linatokea kwao. Sijawahi kutoka Shinyanga ndugu yangu nikaja nikashindwa hapa. Hebu shushia kwanza na Yanga juice kwanza hapa.
Sijawahi kutoka Shinyanga ndugu yangu kuja nikashindwa hapa ndugu yangu. Nina siku tatu nimekuja hapa halafu nije nishindwe. Nitakuwa nimeozea jela ndugu yangu. Nitakuwa nimeozea jela.
Kutoka Mwanza.
Sijatoka Mwanza. Nimetoka Shinyanga kijijini. Sijawahi kutoka kule ndugu yangu. Nimepigwa vumbi siku tatu nipo hapa nimeisubiri tu hii.
Kitu gani kimekupa moyo na mzuka kutoka mbali?
Aliyenipa moyo wangu kwanza niliposikia kwamba Aziz Ki karudi, ndugu yangu nikapata hamasa ya kwamba ngoja nikamwangalia huyu jamaa, maana jamaa huyu kiatu chake hicho ni dhahabu mara mbili ya Simba. Kwanza hela yake haijulikani analipwa shilingi ngapi.
Bwana, shukrani.
Haina noma ndugu.
Inaleta tahadhari kwa tayari Al Hilali aka yule Mwarabu mweusi kashakufa tayari.
Leo unaiona Yanga kwenda kupata matokeo kwenye mechi ya leo?
Matokeo si haba, tutashinda goli 4 au 5. Sababu kutokana na uhaba wa kikosi ambacho tulichokuwa nacho cha msimu huu. Hichi kikosi sio kikosi ambacho unachokifikiria miaka ya nyuma. Hichi kikosi ambacho kimekuja kupambana, kijue kwamba wapi tunapoenda, wapi tunapoelekea. Huu ni msimu wetu, miaka yetu, mwaka wetu ambaye wa kutujuza kuwa tumeamua, na kama kuliamua basi ndo kama hivi unavyoona leo hii. Nahakikisha mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu wa Dar es Salaam Young Africans, tuingie uwanjani, tuisapoti timu yetu, tusimame mwanzo mwisho kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Hili pale Al Hilal tutapompiga goli 4, basi nafikiri kwamba tunaishangaza dunia yote kiasi kwamba huyo Ibenge huyo kazi yake ni kuongea tu, tunamjua tu kuongea maongezi, sababu yeye hachezi mpira na hatubabaishi, si chochote si lolote. Si kikubwa kwamba tuingie uwanjani tukaisupport timu, tupambane.
Kwenye mechi ya leo unauzungumziaje mwitikio?
Ebana, hii wamenipa faraja, hii wamenipa faraja kubwa sana, na nashukuru sana mashabiki wenzangu na wanachama wote wenzangu wa Dar es Salaam Young Africans kuja katika dimba la kwa Mkapa kuja kumuidhinisha Al Hilal. Hii ndio inavyotakiwa. Haiwezekani wewe ushinde kuja kuiangalia Yanga kwa shilingi 3000 au 10,000 au elfu ngapi. Huo utakuwa uongo. 3000 shida kuja kuzunguruka kuja kuiangalia. Wewe utakuwa mchawi, wewe utakiwa ukae hapa Tanzania hii uondoke kabisa. Uje hapa zima TV, njoo iangalie Dar es Salaam Young Africans inavyomtwanga huyu Al Hilal goli 4. Yani hii ndio inavyotakiwa. Mimi nawashukuru sana mashabiki wenzangu. Ila kikubwa nawaambia mashabiki, sio unavyojiona kwamba hapa nje umesimama, basi uwanjani ufike vile vile usimame mwanzo mwisho mpaka dakika 90. Kipenga pie kashapigwa goli 4, basi shughuli inaisha. Chocho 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 mdogo yake mina pioyo. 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 Ile michezo anaoicheza Real Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. Piga kelele.
Hey, hey. Hii ndio Yanga ya sasa.
Cha kuku.
Hii ndio Yanga ya sasa, sio kama Yanga ya zamani. Hii ndio Yanga ya sasa.
Bwana, wapi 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 wapi?
Shukrani ndugu yangu.
Eh bana, mechi ya Al Hilal kwangu mimi naona mechi nyepesi sana. Naamini kabisa kwa mechi ya leo tupata mechi nyepesi na ahidi mashabiki kwamba leo mapema shughuli tutamaliza leo. Kama kawaida yetu tunapiga goli 5 nyumbani, tunapiga goli 4 ugenini. Hiyo ndio tuko nayo mwaka huu. Hatuna masaka kabisa kwenye mechi ya mwaka huu.
Ibenge amekuja anakuambia kwamba amekuja kupata matokeo leo.
Mimi nafikiri Ibenge mwenyewe amekubali. Ibenge mwenyewe kama maneno yake anasema kwamba Yanga ni timu kubwa, nimekuja kucheza leo, Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo kwake anajua anakuja kupunguza magoli tu asifungwe nyingi. Ila hilo kafeli. Lazima apige goli nyingi leo. Kama kawaida yetu.
Kwa upande wa mashabiki kwenye mechi ya leo unaozungumzia.
Da, mimi nafikiri ndani uwanja umeshajaa humo. Sisi wenyewe nafasi tumekosa, uwanja umeshajaa ndani humo. Lakini sisi kwa sababu tumekuja kuangalia mpira, tutabaki hata hapa nje. Tutashangilia hapa nje ili sisi tuondoke mpaka mpira kuisha. Lakini uwanja ndani umeshajaa mpaka dakika ninavyokuambia. Mpaka sasa hivi uwanja umejaa ndani. Umeshajaa uwanja.
Mwingine atoe neno lake.
Sema wewe shangilia. Bana. Taja sasa sema kitu. Taja Yanga. Wataja Yanga.
Aziz Ki.